Popote pale ulipo mwanangu, uko vizuri, uko good, uko poa.
Noma.
Kama uko poa basi sisi wenyewe sisi tuko poa, tuna enjoy, na kama tulivyosema tumeamua kwamba hii December ni kwa ajili ya kuenjoy, kwa sababu December ni ku remember always.
Yeah.
Hakuna December nyingine. December ni hii hapa ya ku remember. Na to make that thing clear, kila mtu asikie loud and clear kabisa, straight, ni kwamba Castle inasababisha hii December iwe ya ku remember, kwa sababu imesema kwamba swala la pesa tuachie sisi.
Yeah. Of course. Wewe enjoy.
Pesa ambayo haina kipengele, haina masharti, pesa ambayo utakuwa unapendeza kila siku.
Yep. Yep.
Hizo story ambazo zinakuwa wanaposti watu mbalimbali, experiences za maisha, kwamba tuliambiwa sisi tufanye nini ndo tupate pesa, sisi tuliambiwa tufanye This time around Castle Lite anakuambia hivi, ukinunua ile chupa Castle Lite, ukiwa unapata burudani, ukitoa kile kizibo,
Yeah. Hapo kwenye kizibo.
pesa iko pale.
Noma.
Ile pesa iko pale, haina masharti ndugu yangu. Inakufanya wewe uenjoy, uwe na wakati mzuri, uwe na pesa zako. Na nikwambie tu kwamba hizi pesa
Mtu na pesa zake yeye. Mtu na pesa zake.
pesa hizi zina maelekezo kidogo sana ambayo maelekezo fulani hivi ambayo hata ukiwa umefunga macho hivi unayatuma 1 5 4 1.
Maelekezo sio mengi. Yeah man. Hatari. 4 2 1.
Umeona ilivyo rahisi kama kumsukuma nani?
Rahisi sana. Mlevi. Noma sana. So make sure.
1.
Yeah, ni 1 5 4 2 1. Make sure hiyo kodi utakayoikuta chini ya kizibo unaituma kwa uwanja wa SMS kwenda hiyo namba, then utakuwa umeingia rasmi kwenye hiyo draw sasa ya Castle Lite Unlock.
Yeah.
Kwa hiyo utakayeshinda 100,000 moja, nadhani inaweza ikawa pia unapata mtaji, tuitafuta ile milioni ambayo anaishinda mtu mmoja tu kwa Castle Lite, au vipi?
Kabisa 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 kabisa.
So make sure unakunywa kistaarabu, na kama una umri chini ya miaka 18 basi sikilizia, hairuhusiwi kabisa.
Namna hiyo
Lakini kama upo juu zaidi ya miaka 18 basi we go lead, tukutane viwanja.
nakufaa. Na nikwambie tu kwamba ukiachilia mbali hiyo milioni ambayo nimekwambia tona shilingi 100,000, kuna pesa za papo kwa papo ambapo zinatoka, ni wewe tu na namna yako ambayo utakuwa umetuma hiyo namba kupitia hiyo SMS tuliyokutajia. Lakini pia kingine ni kwamba hii unaweza ukainywa wakati wowote, muda wowote.
Yeah.
Na hali ya hewa Dar es Salaam, basi kama mujaribu rafiki yangu, unaambiwa Castle Lite ni extra refreshment.
Code refreshment. Bana, hii ya hewa Dar es Salaam inaruhusu vitu vingi sana, michezo yote ikiwemo michezo ya kutafuta pesa pia.
Pesa baba, pesa.
Yeah man. Tunda anakwambia tofauti ya ukubwa na tofauti ya pesa ni tofauti kabisa. Wengine wanakulilia.
Ndio, ndio,
Pesa ina mambo mengi pesa. Sasa kwa wewe ambaye unajiuliza kila siku utapata vipi pesa, utatoboa vipi kimaisha, naomba nikwambie kwa dau la buku tu sasa hivi na kubashiri mechi 17 unaweza ukajishindia hadi bilioni 1.3. Achana bilioni 1.3 la Mwijaku lile kasiri.
ndio,
Hapana, hii ni bilioni 1.3 ya Super Jackpot, na hii sasa ndio nafasi yako ya wewe kuwa bilionea kupitia Sports Pesa, kampuni nambari 1 ya kubashiri Tanzania. Tuko vizuri hapo?
tupo vizuri hapo.
Hapo. Okay, kila siku shilingi milioni 1 na bonus za kutosha zipo hewani kwenye Goal Rush ya Sports Pesa, na kucheza ni bure. Unachotakiwa kukifanya ni rahisi. Huo umeusuka mkeka wako mzuri ndani ya siku 7 za hivi karibuni, na utabiri wako unaambiwa ndio ushindi wako.
Okay,
Kwa hiyo wiki 3 zilizopita alikuja hapa mshindi kutoka Arusha, alijishindia zake milioni 200 taslim, pesa ya Kitanzania, na alikuwa ni mwalimu. Imagine, maana yake wewe unayesikiliza sasa hivi upo kwenye gari yako, ni dereva wa hais, let's say, dereva wa mwendokasi, dereva wa pikipiki, wewe sijui ni mwalimu, sijui ni nani, hakikisha unajaribu bahati yako, kwa sababu bahati anayo kila mtu. Sijui umenielewa.
ndio.
Sasa inawezekana ukawa unajiuliza namna gani utaicheza au namna gani utaweza kuweka ubashiri wako uweze kupiga pesa na Sports Pesa. Swali langu ni je, bando limekata? Bando limekata?
Je,
Yep. Kama limekata usiwaze, promotion ya Zero Data kutoka Sports Pesa ipo kwa ajili yako. Yaani humu unaenda hata kama una data, hata kama una bando unapiga zero data. Tembelea app au tovuti ya Sports Pesa bure kabisa.
Bila data kupitia mitandao ya Vodacom, Airtel na Yas. Kujisajili na kucheza, tembelea tovuti ya sportpesa.co.tz au pakua app iliyopo Play Store pamoja na App Store. Kwa msaada zaidi, piga simu huduma kwa wateja 0764115588 au unaweza ukaenda kwenye mitandao ya kijamii SportPesa Tanzania, Facebook, Instagram ama X.
Ndio. Oh yeah.
Swali ni moja, I mean swala ni moja tu. Hairuhusiwi again kucheza kwa wenye umri chini ya miaka 18. Sije ukasema tukukwambia.
Tumekwambia vizuri sana.
Yani subiri ufike umri wako, vitu vitatokea, au sio?
Basi sawa.
Exactly. Uko duniani Lesa.
Duniani, duniani.
Duniani bwana, kuna mambo mengi sana yanaendelea.
Okay.
Lakini miongoni mwa issue ambayo imetrend na kuongelewa zaidi ulimwengu wa burudani huko duniani ni pamoja na ugeni wa Cardi B kudondoka pale Saudi Arabia. I think hiyo sio story.
Okay.
Yani kila mtu anajua kwamba Saudi Arabia weekend iliyopita walikuwa na ugeni. Yani ugeni ulienda viral, watu walijua kabisa kwamba Cardi B alikuwa ameenda kufanya show pale na ilikuwa ni noma kabisa kabisa. Moja ya issues au vitu ambavyo vilitokea na vimefanya Saudi Arabia pamoja na Cardi B wa trend ni mambo ambayo alikuwa anayafanya Cardi B.
Yeah. Pesa inatafutwa jamani.
Umenielewa? Pesa inatafutwa. Ndio maana nakwambia hii michezo ya pesa hii. Nitakupa story fupi kidogo.
Nipe story.
Saudi Arabia Lesa ni miongoni mwa mataifa ambayo wasanii wengi wa huko Marekani na Ulaya huwaga hawapendelei sana kwenda kuperform.
Aha. Okay.
Kwa sababu gani? Moja tu, kwa sababu ya sheria ambazo ziko pale, especially wasanii wa kike. Wengi unajua Marekani huko Ulaya, wengi wamekuwa na mavazi fulani hivi kutokana na utamaduni wao.
Ya kujiwacha. Ehe.
Umenielewa? Hasa utamaduni wa Saudia kule hauruhusu sana wanawake kuwa wamejiachaacha waziwazi baadhi ya maeneo ya miili yao.
Sawa.
So hiyo ilikuwa inawawekea vigumu sana wasanii kwenda pale. Ukija kwa upande wa wanaume pia, unajua tena huko Ulaya watu wanajiacha, watu wanakunywa, watu wana smoke na vitu kama hivyo, unanisoma.
Yeah.
So pale pia wamepiga marufuku vitu kama hivyo, mambo ya pombe pombe, sijui nini nini, hapana. So wengi walikuwa wanakimbia kwenda kuperform. Sasa huu mwaka baada ya Cardi B kupata hilo shavu la kwenda kuperform, watu wakaanza kumnanga kabla hajaenda kuperform kwamba wewe Cardi B utoboi, ukienda kule unarudishwa au unaweza usiende kabisa.
Umwakae.
Kwa nini? Kwa sababu unajua wenzetu nyimbo zao nyingi waga zinakuwa na versions mbili, explicit ambao ni dirty version pamoja na clean version.
Sawa sawa.
Clean version zinachezwa kwenye redio kama zetu hizi ambazo hawaruhusu mambo ya matusi, maneno magumu na vitu kama hivyo. So kwa wenzetu especially Marekani, wenyewe wana stations tofauti, wana stations ambazo ni za hip hop. Hip hop wenyewe wanaongea, yani kama mtu anataka kusema jambo fulani linaondoka. Kwa hiyo wanaruhusu, japo kuna baadhi ya media pia hawaruhusu content kama hizo Marekani.
Okay.
So Cardi B ngoma zake nyingi sana zina explicit, yani zina huo ukakasi ukakasi fulani. Kwa hiyo watu waliamini Cardi, hilo tu la kwanza utoboi.
Sawa.
Kitu cha pili, wewe mavazi yako utoboi. Cardi B akawa prove wrong. Moja ya kitu alicho prove wrong ni namna ambavyo alianza kujiandaa akiwa bado yupo Marekani. Kama unafuatilia, kuna vazi moja ametrend akiwa amevalia kama baibui fulani hivi, sijui mnahitaji ile.
Ne. Hivi yuko jibu hivyo hivyo.
Unajua ndo anafanyia mazoezi, yupo gym, kwamba hiyo ndo dress code yake ya gym. Anaenda kisaudia kisaudia tu, umenisoma.
Ndio.
Kuna nguo nyingine alikuwa amevaa, amependeza of course, amejiwekea ushungi pale, kavaa huku sijui ndo wabaya mnasema wenyewe, vitu kama hivyo. Kwa hiyo zile zilikuwa ni moja ya issues ambazo zilikuwa zinamfanya Cardi B sasa aweze kuconnect na watu wa Saudia.
So they
Guess what? Viongozi wa kule, watu wa kule pia wakawa wanafurahia na wanapenda kila alichokuwa anakifanya.
good.
So Cardi B baada ya kufika pia Saudia aliwaambia guys, nitahakikisha nafuata sheria zote ambazo nyie mtaziweka ili tukio letu liende vizuri na mambo yakae on point. Kwa vitu vikawa vile.
Sawa.
Sasa baada ya kufika kwenye tamasha, nadhani umeiona ile salamu ambayo ina trend ya Cardi B. Assalamu alaikum, salam salam. Ukiachana na hiyo, kuna sehemu anasema Saudi Arabia, thank you.
Yeah. Yeah.
Everything in Saudi Arabia is mashallah, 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 mashallah. Umeelewa? Kwa hiyo hayo maneno yamewafanya watu wengi waamini kwamba Cardi B inawezekana alilipwa pesa zaidi ya pesa ya performance.
Ndio. Okay.
Inawezekana alilipwa pesa kwa ajili ya promotion pia ya Saudi Arabia, especially time hii ambayo wasanii wengi hawapendi kwenda kuperform kwa ajili ya sheria zao. Kwa hiyo watu walikuwa na hizo perception. Lakini Cardi B baada ya kurejea Marekani siku ya leo ametoa taarifa kwamba Yeye amependezwa na kile ambacho kinafanyika Saudi Arabia. Amependa namna ambavyo watu wanafuata sheria zao walizojiwekea wao wenyewe. Kwa hiyo hakutaka kuonekana yeye ni tatizo baada ya kualikwa, kwa sababu anaamini mashabiki zake kule wanampenda, kwa asingeweza kufanya kitu tofauti, na ile sehemu anaipenda kwa sababu kuna mashabiki zake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo amekanusha kwamba alilipwa pesa yoyote ile kwa ajili ya kuipromote Saudi Arabia, labda kwa kusema zile mashallah, kwa kusalimia ile asalamu alaikum na nini.
Yeah.
Yeye anasema hapana, ilikuwa ni love na kile ambacho kilikuwa kinamsukuma ni kwa sababu tu anaamini na mashabiki wanampenda na wanatokea Saudi Arabia. So ukiachana mambo yote hayo, nimependa zaidi namna ambavyo Cardi B watu wengi wanajua ana drama sana, labda amejichetua na vitu kama hivyo, ila Cardi B ni mama, unajua eh?
Ndio.
Na kuna interview ambayo nimeiona leo imetrend sana kwa sababu ni Jumanne, siku ya kuamua vibe la kuondoka nalo.
Yeah. Yes.
Nikasema sio mbaya nikishare na Watanzania, especially wale maslay queen, wadada ambao ni masista du, wanakuwa na watoto ila wanajikuta wanajisahau sana, wanaishi sana maisha yao kuliko kuzingatia maadili na maisha ya watoto wao. So Cardi ameongea kwamba cha kwanza anachokizingatia kwenye maisha yake ni kuhakikisha watoto wake wana nidhamu, wana discipline.
Sawa sawa.
Kwa hiyo amewekea ratiba. Baada ya shule wanakuwa na tuition ambayo ni lazima wote waende, utake usitake. Baada ya hapo mara tatu kwa wiki wanakuwa na sessions za mazoezi. Cardi B anasema kila ambacho yeye alikuwa anatamani kukipata akiwa mdogo hakukipata, amehakikisha watoto wake wanakipata kwa kutaka au kwa kuto kutaka. Maana yake anasema alikuwa anatamani kujifunza kuswim, afu hawakuwahi kuwa na swimming pool nyumbani, ila yeye ameweka kwa ajili ya watoto wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anasema lazima ufanye swimming class, utake usitake. Ni lazima ufanye dancing class, utake usitake. Mtoto wake wa kiume ni lazima uende uwanjani ukafanye michezo session, utake usitake.
Yeah.
Umenielewa? Anakwambia ameexpose kwenye vitu ambavyo vitaweza kuwatengeneza baadaye kuwa watu ambao wenyewe wanataka, lakini kwa sasa hivi anawalazimisha wapende wasipende, kwa sababu hataki watoto wake wasiwe na nidhamu. So tuki anawafundisha misingi mizuri ya nidhamu na kufuata kile ambacho kimewekwa kwa ajili yao kama watoto. Watamchukia sasa hivi, lakini anaamini baadaye wakikua wata appreciate.
Ah, appreciate.
So that's message man. Natamani wa mama, wazazi wote ambao mpo kwenye ulimwengu wa burudani, ulimwengu wa umaarufu, msijisahau sana mkajitekea nyie bila kuzingatia maadili ya watoto wenu. Umeelewa sijui?
Bas, vizuri kabisa, ujumbe umefika, lakini naomba nikupe ujumbe mwingine ambao unauhitaji muda huu hapa.
Yeah man. Tupe
Time hii hapa jamani, mchongo mchongo mchongo. Huu mchongo umenyoka na wala sio mchongoma.
mchongo. Okay.
Mchongo upo kizibo, upo chini ya kizibo cha Castlite. Mchongo unakusubiria wewe na naamini uko tayari ku unlock.
Yeah.
Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kununua Castlite, angalia kodi iliyo chini ya kizibo, alafu itume kwa SMS kwenda namba 15421 na utakuwa umeingia kwenye draw ya kila wiki. Naomba nikwambie hivi, kuna washindi wa shilingi 100,000, kuna mshindi mmoja wa shilingi 1,000,000, lakini katika wote hao kuna washindi wa papo kwa hapo. Unaweza jamani, mwenye bahati anabahatika.
Of course.
Hela yoyote inaweza kaingia kwenye line yako muda wowote ndugu yangu, ikiwa tu umeituma hiyo kodi ambayo umekutana nayo kwenye kizibo cha Castlite kupitia namba 15421. Usisubiri tena wala usisubiri tukwambie zaidi, hivi hivi ilivyo, waichukue. Grab your Castlite, alafu zingatia kodi iliyo chini ya kizibo, vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kuzingatiwa.
Castlite ni extra cold refreshment.
Cold. You already know.
Haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu, si ndio eh? Basi sisi leo tunaondoka, tumechagua kuwa na vibe, tumechagua kupa mambo mazuri na naamini wewe mwenyewe umependa.
Yeah. Hakika. Hakika. Asiyependa na kesho.
Kesho ni siku ya kuvimwaga vina mezani. Naamini itakuwa ni siku bora, siku nzuri. Tulia hapo hapo ndugu yangu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.